Hapa ni Day 2 News, bado tunaendelea kukupa list ya wagombea mbalimbali wa CCM ambao wamepenya kwenye kinyang'anyiro cha kura ya maoni, na hivi sasa ni kupeleke katika jimbo la Iramba Mashariki ambapo mgombea Jesca Kishoa ndiye ambaye amefanikiwa kuibuka na ushindi katika kura ya maoni. Jesca Kishoa ni mmoja kati ya wale wabunge 19 waliofukuzwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kule Dodoma mjini wajumbe wametiki kwa Samuel Malecela, huyu pia anatokea kwenye familia ya waziri mkuu wa zamani Mzee Malecela. Lakini pia mwingine ambaye amepenya ni mbunge wa jimbo la Kilosa na waziri wa mambo ya habari, namzungumzia Profesa Palamagamba Kabudi, ambapo naye amefanikiwa kushinda pale Kilosa. Ilala wameamua kwenda na Zungu kwa mara nyingine tena, wakati Tanga mjini wamempa Odo Ummy Mwalimu. Pale Tabora kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya Hawa Mwaifunga Bananga na Shaban Mrutu, Papa Mrutu, ambapo mwisho wa siku wajumbe wameamua kwenda na Papa Mrutu au Shabani Mrutu na wakimkatilia mbali Hawa Bananga ambaye hakupata kura za kutosha. Kwingine ambako kulikuwa kuna mchuano mkubwa ni pale Shinyanga mjini ambapo Patrobas Katambi yeye amefanikiwa kuibuka na ushindi na kumgaragaza Steven Masele. Kwa hiyo wajumbe wa pale Shinyanga mjini wameamua kwenda na Patrobas Katambi. Isimani William Lukuvi ameendelea kupeta na wajumbe wa pale wameamua kwenda naye kwa mara nyingine tena. William Lukuvi ameibuka mshindi katika kura za maoni, kama ambavyo pale Segerea jijini Dar es Salaam wameamua kuendelea na Bona Kamoli, ambapo wajumbe wametiki na kumfanya kuwa katika nafasi ya kwanza. Kule Kibamba, Angelina Kairuki amefanikiwa pia kuibuka na ushindi. Unaweza ukasema wajumbe wa Kibamba wamemuelewa Angelina Kairuki. Mwingine ambaye amefanikiwa kuibuka na ushindi ni Iringa mjini, ambapo wajumbe wa Iringa mjini wamemkataa Msigwa na Jessica Msambatavangu na badala yake wametiki kwa Fadhili Ngalijo, kama ambavyo wabunge wajumbe wa Muheza wakaona isiwe tabu na wakaamua kutiki kwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Mapema tu wajumbe wameamua kulimaliza hilo swala. Kule katika jimbo la Kawe Dar es Salaam, Godfrey Timos yeye ndiye ambaye ameibuka na ushindi. Wajumbe wametiki, hawajataka mchezo. Wajumbe wa Kinondoni wameendelea kutiki kwa Abbas Tarimba, wamemwambia mitano tena na kazi iendelee, kama ambavyo wajumbe wa Kigoma mjini wameamua kutiki kwa Kilumbe Shaban Ngenda, mbunge ambaye alikuwepo na kumwambia Baba Levo stop, labda wakati mwingine. Songea mjini wajumbe wametiki kwa Dr. Damas Ndumbaro na kumwambia kazi iendelee, wakati kule Vunjo wajumbe wametiki kwa Enoch Koola. Kwa safari hii, licha ya kaeka ambazo amekutana nazo, aliyewahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, wabunge wamempa tano na kumwambia yes baba, endelea. Nazungumzia wajumbe wa Kongwa wamemwambia Ndugai mitano tena. Kule Mtama, Nape Nnauye ametiki na wajumbe wakatiki tena na kumwambia mitano tena, namaanisha Mtama aliyeibuka na ushindi ni Nape Nnauye. Wakati katika jimbo la kule Morogoro Kusini Mashariki wajumbe wametiki kwa kishindo kwa Babu Tale, ndiye ambaye ameibuka na ushindi. Joel Nanauka nyota yake imeng'aa na kuchomoza Mtwara mjini, wajumbe wamemwambia twende ukatupe na saa zako bungeni. Wakati kule Rungwe Richard Kasesela yeye ametisha kwa kushinda kura za wajumbe na amemwangusha bwana Ja Pipo. Tayari sana. Kule Kivule Ojambi Masaburi ndiye ambaye anaenda kuiwakilisha CCM kwa mujibu wa wajumbe walivyoamua. Wakati Arusha mjini Paul Christian Makonda akishinda kwa asilimia 97, asilimia 3 nyingine akiziacha kwa wengine. Hayo ni majina ya baadhi ya wanasiasa ama watu maarufu ambao wamefanikiwa kupenya kwenye kinyang'anyiro cha CCM. Day 2 News tutaendelea kukujuza na kukupa kadri ambavyo majina yanatufikia.
Day 2 News.
We enlighten the dark.